Sipendi kuitumia hii kauli na sio nzuri. Watu wanasema Mo ni mbabaishaji ndani ya Simba. Mimi siamini katika hili. Wewe unaamini kwamba Mo ni mbabaishaji?
Mimi naamini hivyo
Kwa nini?
kwa sababu siko kwenye boti yake, sikubaliani na kile ambacho aliongea,
Amefanya mengi ndani ya Simba.
na Simba yenyewe imefanya mengi kwake.
Bila Mo Simba isingekuwa hapa ilipo hivi sasa, Hans.
Bila Simba Mo asingekuwa hapa alipo.
Kwa hiyo wanahitajiana, sio?
Of course, hakuna tajiri mjinga ambaye atakubali kuinvest pesa yake miaka nenda rudi kama hapati faida.
Lakini ishara tosha kabisa Simba inamnyonya Mo.
Inamnyonya Mo hau na yeye ananyonya Simba.
Kivipi?
Mimi nataka niwaambie, amezungumza kwamba toka 2018 ametoa zaidi ya bilioni 87.
Naam. Naam.
Kwa hesabu ya haraka, Simba ni timu ambayo ina brandi kubwa, inatengeneza pesa. Simba walisaini mkataba na Mbeti wa bilioni 26. Simba walisaini mkataba na Sunderland wa bilioni 4. Simba walisaini mkataba na Jayrutty wa bilioni 38. Simba wana mkataba na Vunja Bei, I mean walisaini mkataba na Vunja Bei wa bilioni 2.
Ishu za jezi hizo.
Ukifanya calculation tu ya hivi vitu ni bilioni 70 imeingia kwenye mfuko wa Simba. Vitu vichache tu hapa. Hatujaja pesa ambazo Simba wanaingiza kupitia ushiriki wa mashindano ya kimataifa, kupitia gate collection, kupitia merchandise, kupitia mauzo ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wanauzwa kama kina Sako wameondoka kwa pesa, lakini pia TV right.
Yeah.
Na bado ukitazama jezi ya Simba kuna kipindi ilijaa matangazo ya Mo kama jezi za Sudani. You understand?
Okay.
Ehe.
Simba ina generate pesa nyingi sana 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 sana. Kwa nini leo Mo ameing'ang'ania Simba? Kwa sababu matangazo yake kila siku yanaonekana pale Simba.
Kasema kwa mapenzi.
Lakini Hansi, uliwahi kusikika pia ukibainisha kwamba hizi Simba na Yanga pesa hakuna.
Unajua
Uliwahi kusikika hii kauli na unakumbuka?
pesa hakuna za kujenga uwanja. Na nadhani tulikuwa tunazungumzia issue ya uwanja kama unakumbuka. Pesa za kujenga uwanja hakuna, lakini pesa za kujiendesha hizi timu sasa hivi zinaweza kugenerate vizuri sana. Kujiendesha wanaweza. Nimekupigia tu mahesabu kidogo tu hapa uelewe. Vitu vidogo vinne tu Simba wamegenerate bilioni 70. Msimu 2020 bajeti ya Simba ilikuwa bilioni 6.
Yeah.
21 bajeti ya Simba, I mean 22. Hapa nimeanzia 21 bilioni 6, 22 bilioni 11.94, 2023 bilioni 25, 2024 kwa maana msimu uliomalizika bilioni 28.
Yeah. Yeah.
Ukifanya calculation ni bilioni 70 bajeti ya Simba. Kwa vitu vichache ambavyo nimekutajia, Simba imegenerate bilioni 70. Ni hesabu ya kawaida tu. Hesabu ya kawaida.
Wa Simba waliokuwepo miaka na miaka sasa wawapishe damu changa ziingie. Ninapozungumzia damu changa unanielewa nini ambacho namaanisha. Kina Kamanda Jeffrey ambao ni Simba damdamu waingie pale.
Binafsi mimi nilizungumza kitu.
Yeah.
Simba wanafanya sajili kila mwaka, wanafanya sajili, wanatumia pesa.
Yeah.
Lakini kabla ya kusajili wachezaji wapya, management ya Simba inahitaji surgery. Yaani inahitaji surgery. Management pale ndo kuna shida pale. Yaani leo wana Simba wataambiwa bwana tumemleta sijui MVP wa wapi, MVP wa wapi. Afu mwezi wa 6 ubingwa hola, hawana kombe. Afu tena management inarudi, tuna matamko. Tuna tamko. Trend ni ile ile, hakuna mabadiliko. Simba hii unayoiona sasa hivi kama ulivyozungumza inahitaji damu changa, inahitaji akili mpya, ubongo mpya. Ubongo mpya unahitajika. Watu wapo wenye mapenzi na Simba, wenye akili. Kwa mfano ukitazama upande wa pili wa Yanga, tazama baada ya engineer kuingia pale, angalia mabadiliko ambayo yako pale kwa sasa. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanaamini kwenye viongozi waliopita. Damu changa imeingia pale, tazama mabadiliko. Kila mwaka unaona hatua hatua hatua. Nao wanakuambia wako kwenye progress ya kujenga uwanja.
Hata Simba kabla ya kusajili wachezaji, kupiga promo, makelele mengi, sijui nini, ubaya ubwela na nini, management ambayo inafanya makosa kila siku inaendelea kuwa pale pale. Kuna msemo wanasema sijui msitu mpya, sijui nyani wale wale. Kusikia huo msemo ndo kitu ambacho kinafanyika. Kwa mimi binafsi niseme wazi, mimi msimu ujao sioni Simba kama watafanya chochote kwa management waliokuwa nayo.
Yeah. Bado mapema sana Hans.
Binafsi mimi binafsi
Sawa, nami nimekuchallenge tu kwamba bado mapema sana.
mimi binafsi kwa management hii ya Simba iliyokuwepo, hata msimu ujao sioni wakifanya chochote.
Naam.